Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rwanda yaadhimisha miaka 25 ya mauaji ya kimbari. Baada ya waziri wa usalama wa ndani wa Marekani kujiuzulu, hisia tofauti za zuka. Ni Jumatatu nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali duniani kukuarifu yale yanayojitokeza. Kuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Na leo basi Duniani Leo tunaanzia huko Rwanda ambapo jana Jumapili imeanza siku 100 za maombolezo ya zaidi ya watu 800,000 ambao waliuawa katika mauaji ya halaiki mwaka 1994 ambayo yalishtua dunia. Hivi leo ikiwa ni robo karne tangu ya mauaji hayo yalipofanyika, wananchi wa taifa hilo la Afrika Mashariki wanaendelea kusonga mbele, huku wengi wakiwa na huzuni mioyoni mwao pindi wanapokumbuka matukio ya mwaka huo. Mwandishi wetu Austere Malivika yuko Kigali akifuatilia habari hii na hapa anatuarifu.
Rwanda jana Jumapili imeazimisha siku 100 za maombolezo ya zaidi ya watu 800,000 ambao waliuliwa katika mauaji ya halaiki ambayo yalishtusha dunia, ikiwa ni robo karne tangu yalipofanyika. Rais Paul Kagame alianza wiki ya maadhimisho kwa harakati za kuwasha mshumaa kwenye kumbukumbu ya mauaji ya halaiki mjini Kigali, ambako zaidi ya waathirika 250,000 waaminika kuzikwa, wengi wao wakiwa ni Watutsi. Baada ya kuwasha mshumaa, akiwa amefuatana na mkewe Janet, mkuu wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki na rais wa tume ya Ulaya Jean-Claude Juncker, Kagame alihutubia katika kituo cha mkutano cha Kigali kilichopo katikati ya mji mkuu kwenye jengo la kisasa nchini Rwanda ambalo linabainisha siku za giza za mwaka wa 1994, akisema hivi sasa Rwanda imekuwa ni familia moja.
Rwanda became a family once again.
Rwanda kwa mara nyingine tena imekuwa ni familia moja. Mikono ya watu wetu imeungana pamoja na kujenga nguzo za taifa letu.
Kwa miaka kadhaa iliyopita, sherehe zilikuwa na kumbukumbu ya maumivu kwa baadhi ya watu, huku wakilia, wakitetemeka, wakipiga kelele na kuzimia wakati wa maombolezo ya kimya kimya. Kwa wengine walionusurika, msamaha unabaki kuwa jambo ngumu wakati mili ya wapendwa wao haijapatikana na wauaji wakiwa bado huru. Robo karne ikiwa imepita, katika taifa hili la Afrika Mashariki limekuwa na maendeleo ya kiuchumi, lakini kiwewe bado ni giza kwa wengine.
Our people have carried an immense weight.
Watu wetu wamebeba mzigo mkubwa sana, huku wakiwa na malalamiko kidogo au hawatoi malalamiko kabisa. Hii imetufanya tuwe vizuri na kuungana zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hakuhudhuria, lakini alielezea mshikamano wake na watu wa Rwanda na heshima yake kwa waathirika na familia zao katika taarifa aliyoitoa Jumapili. Taarifa ya Macron inasema kwamba ingependa kuifanya April 7 siku ya kumbukumbu ya mauaji ya halaiki nchini Ufaransa bila ya kutoa maelezo zaidi. Rwanda imeishutumu Ufaransa kwa kuhusika katika mauaji ya halaiki kwa kuiunga serikali iliyoongozwa na Wahutu na kusaidia watenda maovu kukimbia. Paris imekuwa ikirejea kukanusha kuhusika katika umwangaji damu, ingawaje rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy mwaka wa 2010 alikiri kwamba Ufaransa ilifanya makosa makubwa katika maamuzi yake. Siku ya Ijumaa, Macron aliteua jopo la wataalamu wa kuchunguza hatua ya Ufaransa. Wakati huo, Macron si kiongozi pekee ambaye hakuhudhuria maadhimisho hayo. Mshirika wa zamani wa Rwanda, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, hakuhudhuria, huku kukiwa shutuma ambazo zinatolewa na Kigali kwamba Uganda inawaunga mkono uasi wa Rwanda. Austere Malivika, VOA Kigali, Rwanda.
Kazi nzuri Malivika, basi tutaendelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine, wakati ukiendelea kufuatilia maadhimisho haya ya miaka 25 ya mauaji ya kimbari huko Rwanda. Tutupie jicho hapa Marekani ambapo habari kubwa inayogonga vichwa vya habari ni kwamba huku kukiwa bado kuna mvutano kati ya utawala wa Rais Donald Trump na baadhi ya wabunge wa pande zote kuhusu udhibiti wa mpaka kati ya Marekani na Mexico, uamuzi wa waziri wa usalama wa ndani Kirstjen Nielsen kujiuzulu umezua hisia tofauti na maswali miongoni mwa baadhi ya watu. Nielsen amejiuzulu baada ya miezi 16 kazini, akikabiliwa na msukumo kutoka Ikulu na Marekani kwa ujumla kuhusu hali ya mpakani. Rais Donald Trump alitangaza kujiuzulu kwa kiongozi huyo kwa njia ya Twitter hapo jana. Vyombo vya habari vya Marekani vinasema Nielsen alitangaza kujiuzulu kwake baada ya mkutano mgumu na rais katika ikulu ya Marekani. Taarifa zinaeleza pia Trump alitofautiana na Nielsen kwa kushindwa kukabiliana na wimbi kubwa la wahamiaji wanaojaribu kuingia Marekani. Sambamba na shinikizo kutoka ikulu na kujaribu kuzuia wimbi kubwa la wakimbizi, amekuwa akishutumiwa pia kuhusu sera iliyokosa umaarufu ya kuwatenganisha familia za wahamiaji wakati wameingia Marekani. Mara kwa mara, maelfu ya watoto wadogo walichukuliwa kutoka kwa wazazi wao na kushikiliwa katika vituo tofauti. Nielsen aliwajibika kutekeleza sera hiyo, huku wakati mwingine akikataa kwamba ilikuwepo. Na Wakenya wanaendelea kumiminika katika vituo tofauti nchini kujisajili kwa njia ya kielektroniki maarufu kama Huduma Namba. Kumekuwa na hofu kwamba huenda nambari hiyo ikatumia katika masuala mengine kinyume na yale yaliyoelezwa na serikali. Wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alionya vikali hasa viongozi wa kidini wanaopoteza umma kuhusu usajili wa Huduma Namba kwa madai kuwa zoezi hilo linaashiria nyakati za mwisho kama ilivyotabiriwa kwenye Biblia kuhusu nambari 666. Kulingana na serikali, mfumo huo utakuwa muhimu sana hasa katika kuisaidia serikali kuweka mipango mbalimbali kama mahitaji ya watoto walio chini ya miaka 5. Baadhi ya masuala hayo ni kama afya, elimu kati na mengine, na pia ni mbinu ya serikali kupata habari kuwahusu Wakenya ili kuwezesha mipango yake na ugawaji wa rasilimali.
Kulingana vile mimi mwenyewe nasikia vyombo ya habari, sisi hatuna mahali ingine tunatoa taarifa isipokuwa tunategemea vyombo ya habari, na vile wanatuelezea sasa imeanza kutupea vitisho, hutatoa pesa, hutaenda hospitali, hutapanda gari. Unaona mambo inatukabili mpaka inatukunja, tunarudi pamoja mpaka tufuate hiyo mkondo.
Hili process ni ya nchi moja Kenya peke yake, ambayo sijasikia nchi ingine, na inakuanga ni 666. So siwezi kubaliana na madai yao kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika Kenya peke yake. Na ukisoma katika Biblia hilo jambo lilisema likianza kufanya kazi utaweza kusikia mataifa mzima, Kenya, Uganda, nchi dunia mzima. Kwa hivyo haya malalamishi sikubaliani nayo kabisa.
Wizara ya afya katika mji wa Sanaa unaoshikiliwa na wapiganaji wa Houthi nchini Yemen imetangaza hali ya dharura kufuatia mlipuko wa kipindupindu ambao umeongezeka kwa kiwango kikubwa, huku viwango vya juu vya joto vikishuhudiwa katika wiki za hivi karibuni. Wizara ya afya inasema watu 327 wamekufa kufuatia kipindupindu kufikia jana Jumapili, huku visa 160,000 vya maambukizi vikiripotiwa. Vituo 29 vya kutoa matibabu ya dharura vimeundwa katika mji wa Sanaa kwa msaada wa mashirika ya kimataifa ikiwemo shirika la afya duniani WHO. Asilimia 30 ya maambukizi yameripotiwa katika watoto. Makundi ya wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Cuba na Afghanistan yanaripotiwa kuvuka mto Suchiate kwenye mpaka wa Mexico na Guatemala na kuingia mji wa Tapachula ambako Mexico ina ofisi zake za uhamiaji. Wahamiaji wengine wamepiga kambi nje ya ofisi za Tapachula nchini Mexico wakisubiri stakabadhi za uhamiaji zitakazowaruhusu kuishi na kusafiri Mexico. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kufunga mpaka wa Mexico na Marekani iwapo Mexico haitachukua hatua za kuwazuia wahamiaji kuvuka mpaka.
Palestina imeeleza wasiwasi wakati Israeli inatafakari uzito wa matamshi ya ghafla ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakati wa kampeni ya uchaguzi kuwa Israeli itachukua rasmi makazi ya Wayahudi katika ukanda wa Gaza kuwa eneo la Israeli. Baadhi ya wachambuzi wa siasa za Israeli wana mtazamo kwamba ahadi ya Netanyahu aliyotoa Jumamosi, siku chache kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa Jumanne, ni hatua ya kutafuta kura kutoka kwa wapinzani wake. Palestina inayodai haki ya kumiliki ukanda wa Gaza na mashariki ya Yerusalemu imetaja matamshi ya Netanyahu kuwa uvunjaji wa sheria ya kimataifa kuhusu sehemu hiyo. Na chama kinachotawala nchini Malawi, Democratic Progressive Party DPP, kimezindua manifesto yake kikiahidi kupambana zaidi katika kumaliza umaskini na ufisadi endapo kitashinda uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Rais Peter Mutharika, ambaye ametajwa katika kesi ya ufisadi inayohusu maafisa wa polisi wanaoshikilia ngazi ya juu, amesema chama chake kimetekeleza miradi mingi ya maendeleo na kina mpango wa kumiliki maendeleo mengi zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo iwapo kitachaguliwa tena madarakani. Ahadi kuu za chama ni kupambana na njaa, ukosefu wa ajira, magonjwa na ufisadi.
Naam, na baada basi habari hizo mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie taarifa nyingine huko Sudan ambako hali ni tete. Video iliyochukuliwa na walioshuhudia maandamano ya Sudan mapema hivi leo inaonyesha wanajeshi wakilinda waandamanaji waliokuwa wamekusanyika kwa maelfu nje ya ofisi ya Wizara ya Ulinzi katikati mwa mji wa Khartoum nchini humo. Wanaharakati wanadai kuwa polisi wa kuzuia fujo waliowavamia waandamanaji hao wanaokisiwa kuwa takriban 3,000 kwa kutumia gesi ya machozi. Wameongeza kusema kuwa wanajeshi waliokuwa wakilinda ofisi hizo ndio waliojitokeza kulinda waandamanaji kwa kufyatua risasi hewani na kusababisha maafisa wa usalama kurudi nyuma bila kujibu lolote. Maelfu ya wakazi wa Sudan walifanya maandamano usiku kucha kwenye mji mkuu, zikiwa juhudi zinazoendelea dhidi ya utawala wa miaka 30 wa Rais Omar Bashir. Maandamano hayo yamekuwa yakishuhudiwa karibu kila siku kuanzia Desemba pale serikali ilipoongeza bei ya mkate na yakabadilika yakawa ghasia. Watu wa Sudan ambao ni takriban milioni 40 wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi ambayo kwa sehemu fulani imechangiwa na vikwazo vilivyowekwa na Marekani pamoja na upungufu wa mapato kutokana na mafuta baada ya kujiondoa kwa Sudan Kusini. Naam, na baada ya taarifa hiyo basi tuelekee huko Israel ambako nako wanajeshi kwenye kambi moja ya kijeshi kusini mwa Israel wamepiga kura zao jana Jumapili, siku chache kabla ya uchaguzi wa bunge katika taifa hilo. Ukusanyaji wa maoni unafanywa na taasisi mbili kubwa kuhusu uchaguzi wa kesho Jumanne nchini Israel, unaoonyesha kuwa wagombea wawili wa juu wako katika ushindani wa karibu sana. Waziri Mkuu wa muda mrefu Benjamin Netanyahu anatarajiwa kushinda, lakini anakabiliwa na mashtaka ya rushwa na changamoto kali kutoka kwa wakuu wake wa zamani wa jeshi Benny Gantz. Netanyahu anawania akionyesha heshima kama kiongozi wa taifa mwenye ujuzi na anajiuza mwenyewe kuwa ni mtu pekee ambaye anaweza kuilinda Israel kutokana na uchokozi unaoongezeka wa Iran. Mkuu wa jeshi mstaafu Gantz aliingia katika uwanja wa siasa miezi michache iliyopita akijinadi kama ni mtu mbadala kwa Netanyahu ambaye amegubikwa na kashfa za rushwa na ushirika wa vyama vichache vichache. Gantz amekisukuma mbele chama kipya cha mrengo wa kati ambacho kimeundwa na maafisa wengine wa zamani wa kijeshi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, lakini nakusii tu usiache kutembelea mtandao wetu ambapo kule kutakuwa na taarifa mbalimbali. Tutakuwa pia na taarifa ya mwendelezo tukiangazia zaidi kuhusu Rwanda inavyoadhimisha miaka 25 ya mauaji ya kimbari. Na habari nyingine ni kuhusu zile ghasia zinazoendelea kule Afrika Kusini. Hii ni Duniani Leo, endelea kutuangalia. Tutarejea baada ya muda mfupi baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rwanda yaadhimisha miaka 25 ya mauaji ya kimbari. Baada ya waziri wa usalama wa ndani wa Marekani kujiuzulu, hisia tofauti za zuka.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Raia wa Libya katika mji mkuu wa Tripoli wameandamana hii leo kupinga mashambulizi yanayofanywa na wanajeshi watiifu kwa Jenerali Khalifa Haftar ambaye ni kamanda wa jeshi la maeneo ya mashariki ya Libya LNA. Kamanda huyo alianzisha mashambulizi mwishoni mwa wiki kwa lengo la kuiondoa serikali ya umoja wa kitaifa inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa GNA. Serikali ya GNA imetangaza hii leo kwamba watu 21 wameuawa katika mapigano hapo jana, huku Umoja wa Mataifa ukieleza kuwa hakuna makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa hadi hivi sasa. Umoja wa Mataifa ulitoa wito wa kusitisha mapigano kwa saa 2 jana ili kuruhusu raia waliojeruhiwa kuondoka. Marekani nayo imetoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano hayo yanayoendelea nje ya mji wa Tripoli, kama ambavyo anatuarifu Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Vyombo vya habari vya nchi za Kiarabu vinaripoti kwamba wanajeshi wanaiunga mkono serikali ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa GNA wamejipanga kupambana na wanajeshi watiifu na kiongozi alijitangazia jeshi la kitaifa la LNA Kamanda Khalifa Haftar ambao wameshafika nje ya vitongoji vya Libya. Waziri mkuu wa serikali ya GNA Fayez Sarraj amemtuhumu mpinzani wake Haftar kwa kumsaliti kutokana na mashambulizi anayofanya dhidi ya mji mkuu wa Tripoli.
أيها الشعب الليبي العظيم، السادة الضباط وكافة منتسبي.
Wananchi mashujaa wa Libya, maafisa na wanajeshi wote na wapiganaji shirika, tumenyoosha mkono wa amani, lakini mashambulizi yanayofanywa na wanajeshi wa Haftar ni tangazo lake la vita dhidi ya mji mkuu, ni tangazo la mapinduzi, na tutajibu kwa nguvu zote za kijeshi.
Hapo jana msemaji wa jeshi linalounga mkono serikali ya Serraj NRG Kanali Mohamed Gunun aliwaambia waandishi wa habari kwamba wameanza vita rasmi licha ya wito wa jumuiya ya kimataifa kusitisha mashambulio.
Siku ya leo jeshi la Libya linatangaza kuanzisha operesheni Volcano of Anger ili kuwaondoa kutoka miji ya Libya wavamizi na wanajeshi wasio halali.
Kamanda Haftar anayeshikilia sehemu kubwa ya mashariki ya Libya na mwenye ushawishi mkubwa nchini humo aliamrisha wanajeshi wake mapema wiki iliyopita kuelekea Tripoli na kuiondoa serikali ya maridhiano inayotambuliwa na Umoja Mataifa. Msemaji wake Ahmed Mismari aliwaambia waandishi wa habari kwamba wameweza kusonga mbele bila upinzani wowote.
طرابلس الدولي الآن تحت السيطرة تماما.
Siku hii ya leo jeshi la Libya linatangaza kuanzisha operesheni ya Volcano of Anger ili kuwaondoa kutoka miji ya Libya wavamizi na wanajeshi wasio halali.
هذه بالكامل الآن تحت السيطرة.
Hata hivyo, wanamgambo wanaunga mkono serikali ya Tripoli kutoka mji wa Misrata wanaripotiwa pia kuelekea katika mji mkuu kuanzia siku ya Jumamosi ili kupambana dhidi ya wanajeshi wa Haftar. Hali hii yote imezusha wasiwasi katika jumuiya ya kimataifa. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa tajiri duniani G7 waliokuwa wanakutana mjini Dinard, magharibi ya Ufaransa, walitoa wito kwa pande zote kusitisha mapigano yao mara moja. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyeondoka Benghazi, Libya, baada ya ziara siku tatu nchini humo, alieleza pia wasiwasi wake na kuzitaka pande zote kuheshimu makubaliano ya maridhiano. Hata hivyo, anasema hawajavunjika moyo.
A deep concern and a heavy heart.
Nikiwa na wasiwasi na usikitifu mkubwa, bado nina imani kwamba tutaweza kuepusha umwagikaji damu na tutaendelea kuwaunga mkono wananchi wa Libya.
Wachambuzi nao wanaeleza wasiwasi kwamba vita hivi vinaweza kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe na vitadumu kwa muda mrefu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mwendelezo wa mashambulizi na chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini unaonekana kuongezeka haswa kipindi hiki ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Wiki iliyopita mashambulizi kadhaa yalitokea dhidi ya raia wa nje ambapo watu wawili kutoka Malawi waliuawa. Lakini kwa vijana ndugu watatu kutoka Malawi waishio Johannesburg, mashambulizi hayo sio kitu kinachowatisha sana ukilinganisha na ukosefu wa chakula na kazi nchini mwao. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell kutoka Afrika Kusini.
Kenneth Mkhalipi anaendesha shamba lake mwenyewe nyumbani kwao Malawi, lakini uchumi mbaya wa nchi yake ndiyo uliosababisha yeye kwenda Afrika Kusini kutafuta maisha bora.
It's no jobs in Malawi.
Malawi hakuna kazi, tunalima kupata pesa. Unagharamia mwaka huu halafu pengine utapata pesa mwaka ujao. Ni shida kwetu kutafuta pesa na ndio maana tunakuja hapa.
Afrika Kusini ni nchi ya pili kwa uchumi mkubwa baada ya Nigeria barani Afrika na inavutia wahamiaji kutoka nchi nyingine za bara hilo. Lakini Mkhalipi anasema wananchi wa Afrika Kusini ambao wanakabiliana na asilimia 26 ya ukosefu wa ajira sio wakarimu kwa wageni, na ameona hilo tangu alipowasili mwaka jana.
You take our job here as our owner, we don't have job.
Mnachukua kazi zetu. Sisi wenyewe nchini kwetu hatuna kazi.
While you are working here, you are enjoying here in South Africa, so we don't like you.
Kwa nini wewe una kazi? Unafanya kazi na unafurahia maisha hapa. Hatusafiri kama wewe, hatupendi wageni, ndio watu wanachosema hapa.
All foreigners, we don't like all foreigners.
Serikali ya Afrika Kusini inachukua hatua kumaliza mashambulizi dhidi ya wageni, lakini makundi ya watu wanaokampeni dhidi ya haki za binadamu wamekosoa maelezo ya serikali kuwa mashambulizi ya hivi karibuni yalikuwa ya kihalifu tu na yanawalenga watu kadhaa.
In the last few weeks, we've again seen a flaring up of xenophobic violence.
Katika wiki za hivi karibuni tumeshuhudia mashambulizi dhidi ya wageni huko Afrika Kusini. Ni kitu ambacho tumezoea kuona kikifanyika, hasa katika wakati huu tukielekea katika uchaguzi, ambapo wanasiasa na viongozi wa jamii wanatumia lugha ya uchochezi kueneza chuki miongoni mwa watu wa Afrika Kusini.
Serikali ya Malawi imesema itawasaidia kurudi nyumbani raia wake zaidi ya 100 ambao wameathirika na mashambulizi yaliyotokea Durban na wanataka kurudi makwao. Lakini kama familia ya Mkhalipi ni kielelezo, mashambulizi dhidi ya wageni hayazuii kuendelea kuingia kwa wahamiaji. Kaka zake watatu tayari wanaishi hapa, na pamoja na mashambulizi ya Durban, Mkhalipi anamhimiza kaka yake mdogo aliyeko Malawi kuungana nao Afrika Kusini.
I'm looking for money here.
Natafuta pesa hapa, nitamwambia kaka yangu hii ni Afrika ya Kusini. Lazima uwe makini kwa sababu hii ni Afrika.
Kaka yake mwingine David, ambaye amefika hapa siku chache zilizopita, ana hamu ya kufanya kazi lakini anaogopa.
I'm afraid to kill my life.
Lakini ndugu hao watatu wanasema hawana njia nyingine, ama kuchagua njaa kwao Malawi ama hatari iliyopo Afrika Kusini. Wanasema pamoja watakabiliana na hatari iliyopo.
Basi kama ilivyo ada yetu hivi leo Jumatatu, dawati la michezo lipo tayari likiongozwa na Sunday Shomari ambaye hujamuona siku nyingi. Umetuandalia nini hivi leo kaka?
Asante sana Mary Mgawe. Mwishoni mwa juma hili Mary, kumekuwa na michezo mbalimbali, mambo mengi yameendelea. Basi tunaanza moja kwa moja na soka la wanawake Mary, ambapo timu ya taifa ya wanawake hapa Marekani ilipambana na timu ya Belgium katika mechi ya kimataifa ya kirafiki, ambapo timu hii ya Marekani ilionyesha ukali wake baada ya kuichabanga Belgium bao 6-0. Mchezo huu ulifanyika katika uwanja wa Bank of California mjini Los Angeles mbele ya mashabiki zaidi ya 20,000, ambapo timu hii ilionyesha matumaini makubwa ikiwa ni katika maandalizi ya kombe la soka la dunia kwa upande wa wanawake yatakayofanyika mwezi Juni huko Ufaransa. Timu hii baada ya kupata matokeo mazuri mwaka wa 2018, mwaka huu wa 2019 imejikuta ikishinda michezo mitatu tu kati ya michezo 6 na kutoka sare mara mbili na kupoteza mchezo mmoja. Itakumbukwa kwamba timu hii ilipata ushindi dhidi ya Brazil katika kombe la She Believes na Australia Alhamisi iliyopita, lakini michezo hiyo haikutosha kutoa hamasa kubwa kwa timu hii kama vile ushindi wa jana. Maanake katika matayarisho ambayo bado yanaendelea, wanatarajia kupambana timu ya taifa Ya Afrika Kusini ifikapo Mei 12 huko Santa Clara mjini California. Na tukielekea kwingineko, Mary, katika uwanja wa tennis, mchezaji machachari Garbine Muguruza wa Spain alitetea ubingwa wake katika michuano ya tennis ya Monterrey baada ya kupata ushindi wa seti zipatao 6-1 na 3-1 dhidi ya mchezaji Victoria Azarenka wa Belarus huko Mexico jana Jumapili. Na hii ilikuwa ni mechi ya kulipiza kisasi dhidi ya mchezaji huyo ambaye mara ya mwisho alipokutana huko Miami, Florida mwaka 2016 alishindwa. Hii ni mara ya kwanza kwa Muguruza kuweza kutetea taji hilo na ni la saba kwa jumla katika mataji aliyowahi kupata. Lakini kwa upande wake bingwa mara mbili wa Australia Open Victoria Azarenka, yeye aliumia mguu wakati wa mchezo huu, huku akiandika katika ukurasa wake wa Twitter akiwashukuru mashabiki wake akisema, ni bahati mbaya sikushinda, lakini nimejaribu kwa nguvu zangu zote. Naye Muguruza kwa upande wake baada ya mechi hiyo amesema anajisikia vizuri sana kuweza kupata ushindi katika mechi hiyo. Lakini alikadhalika alitoa salamu za shukrani kwa mashabiki wake akiandika pia kwenye ukurasa wake wa Twitter kuweza kuwashukuru. Na kwingineko, Mary, huko Korea ya Kaskazini, umeshuhudia Korea Kaskazini wameweza kushuhudia ongezeko la wageni wakijitokeza, wanasema mara mbili zaidi kuliko mwaka jana. Hii ni katika yale mashindano maarufu nchini humo ambayo mwaka jana yalifanyika kwenye uwanja wa Kim Il Sung mjini Pyongyang. Hii ilikuwa ni jana Jumapili, ambapo mbio hizo ni sehemu tu ya maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwasisi wa taifa hilo Kim Il Sung ambaye alizaliwa mwaka 1912. Kwa ujumla kiwango cha kiasi cha wageni waliojitokeza walikuwa ni 950 katika mashindano hayo ukilinganisha na mwaka jana ambapo walikuwa wageni wapatao 450, na hii ni kwa mujibu wa Koryo Tours. Hiyo basi ilionyesha kwamba idadi imeweza kuongezeka tofauti na mwaka 2017 kabla ya mvutano kuongezeka kufuatia kurushwa kwa makombora kadhaa ya majaribio na nchi hiyo na majibizano makali yaliyofuatia kati ya kiongozi Kim na rais wa Marekani Donald Trump. Basi Mary, haya yameonyesha mabadiliko makubwa katika eneo hilo la Korea ya Kaskazini. Na basi kwa taarifa hiyo Mary, nirudi kwako kuendelea na kukamilisha matangazo haya.
Na muda umekwenda kombo, sina budi kukuaga. Tuonane tena kesho.
Tuzo za
Tena na njema popote
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA